Chama cha mpira wa miguu mkoa wa Rukwa kinakaa madarakani kwa kipindi cha miaka 4. Mmetupa ridhaa nyingine tena kwa mara nyingine kuongoza chama hichi kwa muda wa miaka 4 kuanzia sasa. Tuna mambo mengi tumekwisha kufanya pamoja. Pia kuna mambo mengi ambayo ni positive, lakini mengine ni negative. Lazima tujipongeze kwa yale ambayo tumefanikiwa sana, lakini pia tupokee zile changamoto kwa yale ambayo hatukuweza kufanikiwa. Tuna shida kubwa sana ndani ya mkoa wa Rukwa kuhusiana na vilabu vyetu. Niombe nitoe maagizo kwa FA za wilaya kwamba tuhakikishe kila chama cha mpira wa miguu wilaya kinakuwa na kliniki ya watoto, kwa maana ya kwamba zoezi hilo liwe linafanyika kila Jumamosi.
Wa pili wa kamati tendaji ndugu Ndinao.
Tunachukua watoto ambao wako mashuleni na watoto ambao wako uraiani. Tunachotengeneza kunakuwa na rejista kubwa ya kuwa na rejista kuanzia miaka 9 mpaka miaka 15. Ligi ya mikoa na wilaya sasa hivi zinatakiwa kuchezwa na umri wa miaka 20. Nina imani kwamba tukiwa na watoto hao kwa kipindi cha miaka 4 tutakuwa tumepata watoto ambao wanacheza sasa, wachezaji ambao wanacheza ligi za wilaya na ligi ya mkoa, kuliko tulivyozoea siku zote tunacheza mpira kwa kutumia vijana ambao siku zote wanacheza, wana miaka mpaka 30 bado wanacheza. Hatuwezi kupiga hatua katika hilo, lakini itakuwa na utaratibu maalum. Vifaa vitatolewa na RUREFA. Nitatembelea kila FA kuhakikisha kwamba tunawakabidhi mipira pamoja na koni kwa ajili ya zoezi hilo la kuanzisha kliniki ya watoto, na itakuwa ni endelevu kwamba tunatembelea kila mwezi au kila baada ya kamati ya utendaji miezi miwili inapokaa, kwa tupate taarifa kwamba zile kliniki kwenye wilaya utatumika uwanja wa wilaya husika kuhakikisha kwamba zinafanyiwa kazi ipasavyo, na majina ya watoto wale ambao wana vipaji maalum tutakuwa tunayatambua rasmi. Hata kamati ya ufundi ya TFF inapokuja kutafuta vipaji itakuwa ni kazi rahisi kuhakikisha kwamba wilaya zote tunawakusanya pamoja hapa mkoani, tayari tumekwisha waandaa wale watoto, na inakuwa rahisi kuwagundua kwamba wana vipaji na uwezo kiasi gani, na baadaye itakuwa tumeinua soka katika mkoa wa Rukwa. Hiyo itakuwa ni agenda mama, na hapa mkoani pia tutakuwa na kituo na zoezi hilo litafanyikia pale Nelson Mandela. Kamati ya ufundi itafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba zoezi hilo linafanikiwa. Lakini agenda nyingine ni kuhakikisha miundombinu. Tuna viwanja vingi sana vya mashuleni. Mkashirikiane na madasi pamoja na maafisa michezo kuhakikisha kwamba tunakuwa na miundombinu ya viwanja vya mpira wa miguu. Mkoa wetu una tatizo hilo kubwa. Nimeshaanza kufanya mazungumzo na viongozi wa mkoa kuhusiana na shule za sekondari na primary ambazo zina viwanja lakini sio vizuri sana katika utekelezaji, yaani kwamba havina sifa ya kuweza kuchezewa mpira. Kwa hiyo wavirekebishe ili tuweze kuvitumia. Tuna uwanja wa Nelson Mandela ambao tuliukarabati kwa nguvu kubwa sana,